Habari za wakati huu, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Kwa wiki iliyoishia tarehe 1 Novemba 2024, mauzo katika soko la hisa Dar es Salaam yalipanda kwa kiasi cha asilimia 269.97 kutoka shilingi bilioni 6.78 hadi shilingi bilioni 25.08, na kiasi cha hisa zilizouzwa kiliongezeka kwa asilimia kubwa kutoka hisa milioni 7.3 hadi hisa milioni 21.1, zikiongozwa na kaunta ya CRDB iliyoshuhudia mauzo ya hisa milioni 18.87. Jumla mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 1.11 kutoka shilingi trilioni 18.25 hadi shilingi trilioni 18.45. Mtaji wa soko la ndani pia uliongezeka kwa asilimia 1.07 hadi shilingi trilioni 12.3 kutoka shilingi trilioni 12.17 kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za Afriprise, CRDB, NMB na Swissport. CRDB ndiyo iliongoza kwa mauzo katika wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 12.22 ambayo ni asilimia 48.74 ya mauzo yote, ikifuatiwa na TBL yenye asilimia 42.27. Kwa upande wa bei, Afriprise ilipanda kwa shilingi 10, wakati hisa za CRDB zikiongezeka bei kwa shilingi 30 na za DCB zikishuka kwa shilingi 5. Kwa upande mwingine, Swissport iliongezeka kwa shilingi 20. CRDB iliongoza wiki kwa wingi kwa asilimia 89.42 ya mauzo yote ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki hii. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi katika mauzo kwenye kaunta ya kawaida ya biashara na ile ya makubaliano ya kabla. Wiki ilishuhudia wawekezaji wa ndani wakiendelea kutawala mauzo ya soko wakirekodi jumla ya shilingi bilioni 24.78 na hivyo kuimarisha matarajio ya ushiriki mkubwa na zaidi katika wiki zijazo. Katika wiki kulikuwa kuna miamala 76 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili shilingi bilioni 29.96. Mnada wa hati fungani za muda mrefu nambari 498 uliofanywa tarehe 30 Oktoba 2024 ulivutia zabuni 560 ambapo zabuni 469 zilifaulu. Jumla ya fedha zilizopatikana ni shilingi bilioni 146.31. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 1 Novemba 2024. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Jennifer Nzobe. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, X pamoja na LinkedIn ili uendelee kupata updates mbalimbali juu ya mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam. Vertex International Securities, turning financial visions into reality.